Chalamila tena. Usimwache Mungu, usimwache Mungu, usimwache Mungu kwa sababu ya shida. Usimwache Mungu, usimwache Mungu, usimwache Mungu kwa sababu ya shida. Sikiliza mpendwa, nikwambie neno moja. Sikiliza ndugu yangu, nikueleze jambo moja. Huwezi kumaliza tatizo kwa kumkimbia Mungu. Huwezi maliza shida kwa kumkimbia Mungu. Kwa kuwa Mungu ndiye kinga, wewe ungebaki kwake. Usitekwe na dunia, aina kwa kukupeleka. Usivutwe na dunia, itakupeleka wapio. Rudi tumombe Mungu pamoja, na mimi nakuombea. Hii safari ni ngumu sana, hilo ninalitambua. Usimwache Mungu, usimwache Mungu, usimwache Mungu kwa sababu ya shida.
Wewe muombe Mungu, usikimbie jamaa, tubaki kwake,
Usimwache Mungu, usimwache Mungu, usimwache Mungu kwa sababu ya shida.
atatutetea ye, yupo kwa ajili yetu we, huyu Mungu.
Mungu alimruhusu shetani amjaribu Ayubu kwa mapigo makali, yakaumiza moyo wake pamoja na utajiri wake pia na watoto wake, vyote vikaondoka, vikaondoka. Haikuwa sababu ila hakumwacha Mungu eh. Maana alijua Ayubu akimwacha Mungu yatamkuta mengi magumu. Usimwache Mungu kwa sababu ya shida. Nafahamu moyo wako umechoka, ninajua akili yako imechoka. Ukitazama nyuma ulikotoka ni mbali, ukitazama mbele pia uendako ni mbali. Tutiane moyo, tutiane moyo, Mungu pamoja na mimi nakuombea.
Rudi tumuombe.
Hii safari ni ngumu sana, hilo ninalitambua. Usimwache Mungu, usimwache Mungu, usimwache Mungu kwa sababu ya shida.
Usimwache Baba, usikimbie kanisa, usimwache Mungu,
Usimwache Mungu, usimwache Mungu, usimwache Mungu kwa sababu ya shida.
usimwache Baba, atatutetea kwa ajili yetu we.